Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani zangu kwa katibu kwa kutupa nafasi hii kuweza kuzungumza yanayotukumba sisi vijana. Kwa majina naitwa Laurent Mwita Mahemba, ni katibu mkuu kiongozi katika serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar, na pia ni mjumbe wa Baraza la Vijana Zanzibar. Niko hapa mbele yenu kama kijana mwenzenu kuambia yale ambayo yanatukumba. Mada yetu inasema vijana na ujana. Kwanza kabla sijaenda nika dive deep au nikaongea chochote, ningependa kukumbushia kwamba kijana ni nani? Vijana ni wakina nani? Geuka mwangalie jirani yako, muulize wewe ni kijana? Leo nakumbuka, okay. Leo nakumbuka katika kipindi tunaenda kula chakula cha mchana, tulikuwa tunaongea na mtu kidogo, tukawa tunabishana, tunasema hivi kijana umri wake unaishia wapi? Ni 40, ni 50? Ila mimi nikamwambia kwa sababu nilikuwa nimejiandaa kwa ajili ya mjadala kidogo, kwa hiyo nilikuwa nimepitia, nimeandaa nondo kidogo. Nikamwambia mimi nimepitia Google nimeona imeandikwa kwa sheria ya Tanzania ni 15 years mpaka 35. Ila akaniambia kwa hiyo unataka uniambie hawa 40 au 35 mpaka 40 sio vijana tena? Nikamwambia ni vijana. Akaniambia ila ukiangalia wale wanaolima wenye mashamba si ni watu above 35 and 40. Kwa nini mnataka vijana mpewe nafasi? Kwa nini mnataka vijana muwezeshwe wakati ambao wanafanya kazi sio wenyewe? Nikaambia na ndio maana tunasema tupewe nafasi sisi ambao tuko below ili tuonyeshe nini tunaweza. Vijana wi, ale wi, ale wa, ale wi wi wi. Inatakiwa muonyeshe tofauti kwamba sisi ni vijana. Kwa hiyo nitasoma kidogo. Okay. Vijana wana sifa ya mabadiliko ya kimwili na kisaikolojia.